Bunge power. Asante sana Mr. Speaker, mimi naitwa Wycliffe. Mimi nataka kuanza kusema hivi ya kwamba ninapongeza sana Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kwa ile kazi ambayo ulifanya jana. Na kuambia watu wenye waliandamana jana, mahali muko mnasikia mzuri. Mnasikia mzuri. Na Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema ya kwanza ya kwamba ile kitu ambayo ilitendeka ile maandamano ya Gen Z haitawahi tendeka tena. Jana watu walikuwa kimbi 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 kimbi. Ati wewe sijui wewe unajifanya kiwete nini nini, sijui kiwete unachukuliwa ndani. Mbio mbaya. Na sisi tunataka kushukuru sana Mheshimiwa Rais Kipchumba Murkomen yako sawa.
Komende.
Murkomen yako sawa. Ako sawa. Jana tuliona security sector ilikuwa sawa. IG Douglas Kanja uko sawa. Mko sawa. Na tunataka nchi iendeshwe namna hiyo. Kuna watu unajua Mr. Speaker, niliona jana mikora ingine pale, wale wajenzi walisema hataenda kwa barabara kwa sababu wakina Kalonzo waliovertake maandamano yao. Wakati Gen Z walijitoa, Kalonzo wakaenda huko. Na Mr. Speaker, ile kitu ambayo inauma sana ni kuona ya kwamba ule former Chief Justice David Maraga walienda wakavalisha wamama bendera ndio ikuwe kinga yao. Wakati walikuwa parliament pale wakishaweka maua kidogo kidogo, wakasikia kama polisi wanakuja. Maraga na Kalonzo wakarukia kwa gari wakatoroka, wakaacha wale wamama pale. Shame on you. Nyinyi ni viongozi gani ambao mnataka kuwa viongozi na hamtetei maslahi ya mlalahoi? Ya mlalahoi. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi na nikimalizia Mr. Speaker, ule mtu ambaye anasema William Ruto aende one term, na I think akili yako si mzuri, haiko sawa, kwa sababu ile miradi William Ruto amefanya kwa miaka tatu, kwa miaka tatu saa hii iligharimu Mheshimiwa Mwai Kibaki kufanya miaka 10, na Uhuru Kenyatta former president hakufikia hiyo maendeleo yenye Ruto amefanya kwa miaka 3. Kwa hivyo ukisikia mtu akisema one term William Ruto, labda yeye ni mgonjwa wa akili. Na sisi tuko na imani na Mheshimiwa William Samoei Ruto mpaka 2032. After 2032 William Ruto ndiye atatupea mwelekeo. Yeye Ruto ndiye atatupea mwelekeo. Ni nani tutachagua aendeleze ajenda zake mahali atakuwa amefikia. Hatuwezi chukua uongozi tupee watu kama akina Kalonzo Musyoka, watu ambao wamekuwa kwa serikali miaka 40 hawajaifanya kitu. Hatuwezi chukua uongozi tupee kama mtu Fred Matiang'i, ule mtu mkutano kidogo analala, mkutano kidogo analala. Hatuwezi chukua uongozi tupee kama huyu anaitwa Eunice Wamalwa. Hatuwezi chukua uongozi tupee Eunice Wamalwa. Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi chukua uongozi tuweke mtu anaitwa Eunice Wamalwa. Atatusaidia na nini? Huyu Eunice Wamalwa amekuwa kwa uongozi hata yeye katika serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, amekuwa huko, hakuna kitu tunaweza jivunia kama sisi Waluhya ametufanyia. Kwa hivyo William Samoei Ruto after 2032 wewe ndio utatupea mwelekeo mahali tutapigia, kama atakuwa Kithure Kindiki, kama atakuwa nani, hapo ndio sisi tuko mpaka hii Kenya ifike Singapore na hii Kenya ifike mahali matarajio yako ambayo inataka ifike. Mr. Speaker, mimi nataka kurudi kwa county government. Mimi nataka kuambia watu ya county ya wananchi wa Nakuru ya kwamba mimi maoni yangu kama Wycliffe Eveready bunge la wananchi, maoni yangu ni ya kwamba ule mtu atakuja kuokoa hii Nakuru ni Tabitha Karanja. Saa hizi tulipea Susan kura, ameenda amepotea.
Saizi ndiye amekuja, amejua kumbe kuna kuanga na bodaboda. Ati sasa bodaboda, sasa mama mboga, bodaboda, wanataka wapewe pikipiki. Hiyo miaka ingine yote alikuwa wapi? Hakuwa anaona bodaboda. Saizi ndiye amerudi kuanza kuziona ati bodaboda anahitaji pikipiki. Kitu ya pili nataka kuambia county government ya Nakuru, hatuwezi, kila mtu hawezi fanya kazi ya bodaboda kila mtu. Let us create the opportunity za kazi, vijana wetu wapate kazi. Sisi wote tukienda kwa bodaboda, bodaboda sika, hata kazi haitakuwa. Mimi niende bodaboda, wewe uende bodaboda, mwingine aende bodaboda, kazi haitakuwa. Tunataka watu watoke kwa bodaboda, wakuwe na biashara zao, waandikwe kazi mahali ingine. Sisi tunataka gavana ulete investor katika Nakuru County, vijana wapate kazi. Hata sasa hapa Eveready vile tunaangalia, tuko na vijana wengi, tuko na wazazi wengi. Ukisema kila kijana, kila mzazi utampea bodaboda, haitasaidia, watabeba nani? Tunataka mlete investor, mfungue makampuni, vijana wapate kazi, wamama mboga wapate kazi hapo ya kibanda, wale wa kupika chai wapike chai hapo. Opportunities za kazi panuke, si maneno ya kutuambia na bodaboda. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hivi, we maliza miaka yako yenye imebaki, upaka virago uende nyumbani. Sisi mtu atakuja kuokoa hii Nakuru, nitapita Karanja. Asanteni sana. Iko sawa?